Take one and action.
Kiufundi zaidi. Siku hii ya leo sina kitu maalum cha kuzungumzia ndani ya kiufundi zaidi, lakini sana sana nitagusia swala zima la userious kwenye kazi zetu za filamu. Nafikiri wakati nimeanza tu mwanzo umeweza kuona nikimzungumzia Aunty Ezekiel na comedy yake ambayo anaifanya ni comedy ya mara ya pili, lakini ameiweka kama comedy, pamoja na kwamba anafanya filamu zake za kawaida, ila hiyo ni comedy. Ila ukiangalia filamu zetu nyingi sana, kiukweli kabisa unaweza ukaona kama kuna watu ambao wanaingiza comedy kwenye filamu. Sio kitu kibaya, lakini kuna lile swala la kuwa serious kwenye baadhi ya sehemu ambazo mtu unaona kabisa hapa mtu anapocheza anatakiwa kuwa serious. Nafikiri kila mtu anamjua Mr Bean ni nani. Ni mchekeshaji mkubwa tu ambaye amejipatia umaarufu kupitia uchekeshaji wake na hasa hasa wa vitendo, sio wa maneno. Ila kuna movie fulani ambayo niliwahi kuiangalia personally, unaiangalia ni story nzuri, imeelekezwa na director tu mkubwa na ndio huyu ambaye amecheza humo ndani, lakini mwisho wa siku unakaa alafu unaangalia kwamba huyu mtu alikuwa amewaza nini, kwa sababu ameigiza kama ni mtu ambaye ana mkewe, mke wake ana ujauzito, na unajua wajawazito wanakuwa na matatizo mengi. Sasa yule mke wake ni mgumu sana kupata usingizi usiku. Sasa vile anapokuwa hapati usingizi usiku, anakuwa anamlazimisha na mumewe naye akae macho. Katika ile process ya kukaa macho katika hali ya kawaida kiuigizaji fine, unaweza ukawa umekaa macho ile katika hali ya kawaida, lakini huyu mtu ambapo alikuwa anafanya ni kwamba kama uliwahi kuona comedy ya Mr Bean, mtu eti anachukua macho kabisa anayafanya hivi, yani kwamba kama ni mtu ambaye hataki kulala. Kwa hiyo kuna vituko tuko fulani vingi ambavyo amevifanya ambavyo kiukweli vilitakiwa vipite kama sekunde tu, haikutakiwa iwe kama theme ama dakika kadhaa tu nyingi ambazo ziliweza kutumika kuonyesha hiyo sehemu. Kiukweli inaonyesha kabisa kama labda kuna watu ambao wanapenda kufanya comedy, ni kama userious haupo kwenye filamu zetu, kwamba tunakuwa tunafanya tu mradi tunafanya, labda kwa kuwa wewe ndio filamu yako, labda kwa kuwa wewe ndio una uwezo wa kufanya chochote ambacho unakuwa unakifanya, basi unakuwa unaingiza hata chochote ambacho unajisikia kukifanya. Kiukweli mimi hii inaweza nikaita kama hakuna userious kwenye hilo, kwa sababu hamna mtu ambaye eti anakosa usingizi anaanza kufanya kama comedy tena. Sasa tunakuwa tunashindwa kutofautisha comedy ya kawaida na filamu za kawaida. Hii ni filamu ambayo inaitwa What Is It, ambapo imedirectiwa na Vincent Kigosi Ray, na ndio mtu ambaye amecheza humu ndani, pamoja na Otilia naye amecheza humu ndani, na ina watu wengine wengi wengi sana, lakini nataka nikupeleke ukiona iko kisehemu, alafu wewe binafsi kwa maoni yako uniambie hiyo ni sawa.
Mama.
Sasa unalala nini?
Lakini mke wangu ni mateso bila chuki jamani. Eh? Kwa kweli mimi mke wangu tabia yako nimeichoka, nimeichoka, nimeichoka. Yaani mke wangu anataka mimi silale wiki nzima. Wakati mimi unajua kabisa nahitajika ofisini.
Sasa kama huwezi kukubaliana na mimi, ni bora unirudishe nyumbani. Maana nashindwa kuishi na mtu usiyenijali.
Nani amekwambia mimi sikujali? Ah, nakuuliza, nani amekwambia mimi sikujali? Tatizo lako mke wangu, masharti yako yamezidi sana mke wangu, kama mganga wa kienyeji jamani. Ah, jamani.
Huyo ni Mr Bean ambayo ni mchekeshaji na huyo mwingine ni Vincent Kigosi ama Ray ambaye ni mwigizaji wa filamu serious wa hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini kwa kuangalia tu hivyo vipande vichache umeona kabisa aina ya uigizaji wao, pamoja na kwamba huyu ni mchekeshaji na huyu ni mwigizaji wa kawaida, lakini aina ya uigizaji wao hapo ni kama sawa hivi. Mwisho wa siku unakuwa unajiuliza ni kwamba tunafanya comedy ama tunafanya filamu serious, na ukiangalia unakuwa huelewi kwamba hizi filamu tunafanya kama kazi ama imefikia kipindi labda tunafanya kujiburudisha, maana huenda tunaongea lakini kuna wenzetu ambao wanaona kwamba it's for fun na ilichobaki labda ni kanyaga twende, tumesharidhika. Mimi nafikiri sidhani kama tutafika kwa staili hii kama kweli tumedhamiria kwamba hii filamu ni kazi na sio burudani ama for fun. Kama for fun it's okay, lakini kama ni kazi I think this is not right, sio sawa kabisa.
Take one and action.